Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nataka kukuambia kwamba wewe ni chumvi ya dunia hii, na ukiwa chumvi, chakula kinapotiwa chumvi kinavutia, kisipokuwa na chumvi watu wanatema. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa chumvi ya dunia hii, wewe unahitaji huo wa kuleta suluhisho katika maisha ya watu, ukaleta suluhisho katika maisha ya watu, si kwamba sasa suluhisho itoke kwa watu ikuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanatuambia chumvi ikishakolea, hiyo chumvi ikishaharibika, itaweza kutupa nje, watu waanze kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako si matendo ya kuleta amani, matendo yako si matendo ya kuleta Kristo, ya kuinua Kristo katika msalaba. Matendo yako yameshusha Kristo. So wakati watu wanapita wanasema halo Yesu alikaokoka. Haleluya! Umetupwa nje, watu wameanza kukanyaka kanyaka. Wanapoona matendo yako machafu, watu wanaanza kusema maneno yasiyoleta utukufu kwa Mungu, wanaanza kukanyaka kanyaka. Siku ya leo nimekuja kuambia kwamba ukuwe a solution keeper, Bwana akaweze kukuonekania. Leta suluhisho katika maisha ya watu, leta suluhisho katika jamii ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokuwa na suluhisho katika jamii ya Wakristo, hapo ndipo Bwana ataweza kuonekania. Tunapoangalia katika Exodus 17:12, wakati Musa alipokuwa anainua mikono, watu wa Mungu walikuwa wanashinda. Akiteremsha mikono, watu wa Mungu wanashindwa. Wale waliokuwa karibu naye, maana walileta suluhisho, wakasema huyu Musa ni mrefu, wacha asiakati kwa mawe ili tushikilie mikono yake, sisi tusiweze kuchoka, ili tupate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na walipofanya hivyo wakaweza kushinda vile vita ambazo zilikuwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hii watumishi wa Mungu hawajafika katika kile kiwango. That is why umeambiwa kwamba the inner circle wanatakana wawe sensitive, wawe prayerful, wawe watu wa kutafuta Mungu katika imani na ukweli. Maana wanapotafuta Mungu katika imani na ukweli, wajapoona umeanguka katika majaribu, wanakuinua, wanakusimamisha. Si kwamba wanasimama kando, wanaanza kuangalia, wanaanza kucheka, wanaanza kukejeli, wakasema sasa hapo kumeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa suluhisho ama wewe ukiwa mtu wa kutoa suluhisho katika maisha ya Kristo, lazima usimame katika uwepo wako, Bwana akaweze kuonekania. Haruni walileta suluhisho, wakasema wewe Yoshua utaenda vitani kupigana, lakini mimi tutatafuta jiwe, huyu Musa ni mrefu, tumketishe ili tushikilie mikono yake tusiweze kuchoka. Na hapo walipofanya, Mungu aliweza kuonekana. Suluhisho gani umeleta katika maisha ya mwenzako? Suluhisho gani umeweza kuinua mwenzako? Suluhisho gani umeweza kuleta likasimamisha watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba wewe badala ya kuleta suluhisho, ewe ni wa kubwana. Bwana Yesu asifiwe. Baba amekuwa anasema zima moto, lakini mimi nataka kuambia wa kubwana, washa moto. Bwana Yesu asifiwe. Unawasha moto kwa mabaya, hauwezi kuwasha moto kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Unawasha moto kwa fitina, unawasha moto kwa mambo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wanang'ang'ana katika ndoa zake zao, lakini wewe badala ya kwenda kuleta suluhisho, wewe ndio unaenda kutawanyisha, wewe ndio unatuma watu wakaanza kuwapika watawanyike. Wacha Bwana atusaidie siku ya leo, tukawe watu wa kutoa suluhisho katika maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika Esta mlango wa 4 kuanzia mstari wa 14 kuendelea, Utaandika tu mahali pale, wakati Mordekai, wakati Haman alipokuwa amepanga njama kwamba jamii ya Esta ikaweza kuangamizwa, lakini kwa sababu ya ushujaa wa Esta alisimama ngangari, akaleta suluhisho, akaenda kwa mfalme, akakata protocol. Hakukuwa na protocol wakati huo, ilivunjika, maana ilikuwa na masaa na masiku za kwenda kwa mfalme, lakini mfalme Malkia Esta alikata that protocol, akaingia kwa mfalme, akaweza kumwambia yale yaliyokuwa yanatukia. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta suluhisho, badala ya Mordekai kwenda kutundika kwenye msalaba, Hamani aliyepanga njama, yeye ndiye aliweza kutunduka kwenye msalaba. Kuna watu ambao wameinuka na Bwana anataka huyo Esta apatikane katikati yetu, ili asimame akaweze kukomesha, ili waingie huyo Mordekai akapone na Hamani aliyepanga njama akaweze kuteketea, akaweze kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kukuambia Hamani ako hapa ama ako wapi, lakini wewe unajua Hamani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amepanga njama kwamba katika hiyo ndoa usiishi. Amepanga njama katika kwamba maisha yako ukae katika madeni. Huyo ni Hamani ameweza kupanga hiyo njama ili akaweze kuangamiza, lakini kwa sababu ya Esta aliyeleta suluhisho kupitia kwa Mordekai ambaye ni mchumba wake, siku ya leo.